Mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya St. Christina Bi Helda Kaniki ameelezea jinsi wanavyopinga ukatili wa kijinsia kwenye shule hiyo kwa kuanzisha ofisi ya mama malezi ambayo inasaidia wanafunzi wao kuepukana na ukatili wa kijinsia wapo nyumbani na shuleni kwa kuwapa elimu na ushauri.
Upande wa St. Christina tunayo ofisi ya mama malezi ambayo ndani yake kuna kansela. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote mtoto amepitia, whether ni nyumbani au wapi, basi ana sehemu ya kusemea na kufanyiwa kazi. Lakini pia serikali imeanzisha madawati ya kijinsia katika mashuleni, na hata hapa kwetu alitembelea na lipo dawati kwa ajili ya watoto wa kike kupaza sauti kwenye hayo madawati na kupatiwa suluhu kwenye changamoto zao.
Aidha, Bi Himelda amesema elimu juu ya ukatili wa kijinsia na viashiria vyake inabidi iendelee kutolewa kwa watoto wa kike.
Kutoa elimu ya kujitambua, ya kujua haki zao ni zipi na kujua hizo indicators zote za ukatili wa kijinsia. Sababu sometimes mtu anaweza akawa anapitia ukatili wa kijinsia alafu kwa sababu ya umri wake asijue kwamba huo ni ukatili wa kijinsia, au kwa sababu ameona nyumbani ni kitu ambacho mama alikuwa anapitia akaona ni kitu cha kawaida. Lakini sasa inatupasa kuwaeleza kitu gani ni ukatili wa kijinsia na wakiona wanapitia wafanye kitu gani.
Kwa upande wao, wanafunzi wa shule hiyo wakaeleza athari zinazotokana na ukatili wa kijinsia kwa upande wao, jambo ambalo linaweza kuwafelisha kitaaluma.
Kuhusu swala la ukatili wa kijinsia, tumekuwa tukiona maeneo mbalimbali wanafunzi hasa wa kike wamekuwa wakikatiliwa kwa namna mbalimbali na namna tofauti ambazo zinaonekana. Mimi ushauri wangu kwa wazazi ni kwamba wachukue muda kukaa na watoto wao, watengeneze ukaribu ule ili waweze kujua matatizo mbalimbali ambao watoto wao wanakumba. Kwa sababu wazazi wanapokuwa wanakaa mbali au wanatumia muda mwingi makazini au kufanya mambo yao, wanawaacha watoto hawajui kinachowakumba. Mtoto anaishia kufanyiwa kitendo, anashindwa kumwambia mzazi wake. Baadaye matokeo yanakuja kuwa mabaya na muda ambao mzazi anakuja kushtukia inakuwa tayari kashachelewa. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wazazi wakae, wajaribu kutengeneza ukaribu na wanao ili waweze kujua matatizo mbalimbali ambao wanapitia kila siku.
Namna ambavyo ukatili wa kijinsia unamuathiri mtoto wa kike hasa katika masuala ya kitaaluma. Kwanza, mtoto wa kike anasumbuliwa kiakili, anashindwa kujikita zaidi katika masomo, hasa hasa pale anapokutana na ukatili labda wa kijinsia, labda mwalimu anapomforce labda kufanya kitu fulani ambacho yeye haipo ndani ya matakwa yake, inamuathiri kwa sababu anakuwa na mawazo mengi sana, anashindwa kuconcentrate na masomo yake, hivyo inampelekea yeye kufeli katika masuala mazima ya taaluma.
Mimi ni Rashid Saidi, Tanga TV Online.